Hizi nguzo tano, shahada, swala, zaka, saumu, hija, ni lazima uzifanye zote. Kama ni lazima uziamini zote, na ni lazima uzitende zote, yani uzifanyie kazi zote. Lakini zatofautiana. Nguzo ya kwanza, bila ya hiyo huwezi kuwa Muislamu. Manake lao mtu ataswali, lakini ukimwambia mashallah, ulipiga lini shahada? Wala mimi sitaki hiyo shahada, haina maana. Nasema mimi sitaki mambo ya shahada la ilaha illallah, mimi siamini kamwe hayo. Mbona aswali? Anaswali tu mwenyewe, hobi yangu, haina maana. Lao akafunga Ramadhani, haina maana. Lao akaenda Maka, haina maana. Yani bila ile shahada, hizi nguzo nyingine nne kazi ya bure. Tuko amepiga shahada iwe ikubali, lakini mimi mambo ya kuswali sitaki. Mimi na swala pamba na moto. Tutamwambia sawa, we toa hija, toa zaka, funga Ramadhani, nenda hija ukahiji, lakini ujue as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Leo sisi twatafuta wanaoivunda dini, nasema makorofi wale, ule mvundifu wa dini, ule haupendi Uislamu, lakini kwa nyumbani una kijana we haswali, nyumbani mke wako haswali, nyumbani mume wako haswali. Yani na mkhutubu mwanamke, si wewe. Usiniambie mbona ustadhi tuambia mume wako, sasa sisi tuna waume. Wanawake, kuna wanawake tusikiza. Yoyote anayeishi na mtu ambaye haswali ajue yuaishi na mtu ambaye kwamba ni mvundifu wa dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema swala ndiye nguzo ya dini. Anayesimamisha swala yuwaisimamisha dini, anayeiata swala yuwaivunda dini kwa njia moja au kwa njia nyingine. Na ndiyo nguzo peke yake imeambiwa, nguzo kama hii ukiisimamisha utakuwa umeisimamisha dini. Ukiwa hukuisimamisha, hata ukazisimamisha zote tatu zilobakia na ile ya kwanza, dini wewe bado umeivunda. Kwa hiyo ambao hawaswali hawajasimamisha dini, na si tu kwamba yeye hajaisimamisha, yeye yuwaivunda. Kwa hiyo asoswali weza kumuita mvundifu wa dini. Lao mtu atakuwa na mazuri yote lakini haswali, hoyo ni mvundifu wa dini kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hoyo ndo astahiki kuitwa mvundifu wa hakika. Vingine ni hupewa tu miskini majina, huwaonea, lakini wavundifu wakubwa ni wale wasoswali. Ndugu yangu, usifunge na we ni mvundifu wa dini, usitoe zaka na we ni mvundifu wa dini, usende hija na we ni mvundifu wa dini, na usiijenge dini Ramadhani baada ya Ramadhani ukaivunda. Ukiamua kuswali, endelea kuswali, uwe ni mjengaji wa dini. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atujalie kama alivyonena Nabii Allah Ibrahim, rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana ighfir lana wa liwalidina wa liauladina wa limashayikhina wa lijami'il muslimin rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.